Mashabiki wa Jangwani kwa sasa hivi wanasubiria kuweza kuona ni nani ambaye anaenda kuweza kumrithi kocha Cedric Kaze kwa maana ya kuwa kocha mkuu, na taarifa tulizo nazo mpaka sasa hivi ni jumla ya makocha 75 ambao walikuwa wameweza kuweza kuomba kazi pale Jangwani, na mchakato unaendelea. Kwa mujibu wa mabosi, wameweka wazi kwamba hawatamaliza muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchakato huo, na atakuwa tayari wamempata nani wa kuweza kuirithi nafasi ya bwana Cedric Kaze. Sasa mambo yakoje ama mchakato umefikia wapi? Yote hayo mimi nitakufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa zetu. Ni kukaribishe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi ambazo zitakuwa zina mwendelezo kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mtu afahamu kipi ambacho kinaendelea. Na sasa hivi ni huo mchakato ambao ndicho kinachozungumzwa sana, mchakato wa kuweza kumpata kocha mpya wa kikosi cha Yanga, licha ya kwamba CV ni nyingi au makocha ni wengi sana ambao wameweza kuweza kuomba kibarua hapo cha kuweza kukinoa kikosi hicho. Na mabosi ndio wenye uamuzi wa mwisho sasa kuamua na kutoa tu taarifa kwamba sasa huyu ndiye ambaye atakuwa kocha na lini ataanza kazi, ndio kitu ambacho cha msingi zaidi. Unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwa kuandika REALBOYEVA, Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa nyingi sana, na kikubwa ni kuhusiana na Yanga wanasubiria kuweza kuambiwa au tamko kutoka kwa mabosi kwamba nani ambaye atarithi nafasi ya Kaze, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba hawatatumia muda mrefu sana, watakuwa tayari wameshakwisha kumpata kwa jinsi ambavyo mchakato unaendelea, kwa maana ya bosi mkuu wa kikosi hicho kwenye benchi la fundi. Na unafahamu Yanga wapo kwenye msimamo wa ligi kuu ndio wanaongoza kwa maana ya vinara kwenye michezo yote ambayo wameicheza. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Dominic Albanas Baba Paroko amethibitishia wananchi kwamba wako makini katika mchakato wa kuweza kumsaka mrithi wa Kaze, na kwamba kwa sasa wamesaliwa na majina machache tu ambayo wanaendelea kuyachekecha kuweza kupata jina moja au kuweza kumpata mtu mmoja tu ambaye atakaa kwenye benchi hilo la ufundi. Albanas amenukuliwa na kusema hivi, namnukuu, tupo makini sana na tunahitaji utulivu sana katika maamuzi ya muda huu. Tunataka kupata kocha sahihi na mwafaka kwa klabu yetu kulingana na malengo yetu ya msimu huu na ikiwezekana huko mbele. Tunahitaji utulivu sana kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu kulingana na malengo yetu kwa msimu huu, ikiwezekana hata huko mbeleni. Ndivyo ambavyo amenukuliwa. Na Albanas amesema kwamba wamebakiza makocha watano ambao sasa wanaingia katika mchujo mwingine ambao mchujo huo unatarajiwa kuweza kufanyika ili kuweza kuona ni nani ambaye watampata na ili kuweza kuwapata wawili au watatu wa mwisho kwa maana ya ile top 3 mara baada ya kutoka kwenye top 5, maanake ni kwamba tunaenda kwenye top 3 watu wa tatu. Ameendelea kusema kwamba tumeshatoka huko kwenye makocha zaidi ya 70 na sasa tumebakiza makocha watano na mchakato bado unaendelea. Tunalazimika kumaliza vikao muda mbaya sana ili tuweze kupata mtu mmoja ambaye atakuwa ni sahihi kwa upande wetu. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo. Huyu ni makamu mwenyekiti katika kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Jangwani, naizungumzia Yanga. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa kwenye kulisemea hilo ama kwenye kuyazungumzia hayo ambayo yanaendelea hasa kwenye mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa kikosi hicho. Akaendelea kusema kati ya hawa watano tunataka kubaki na makocha watatu au ikiwezekana wawili ambao tunakwenda nao katika uamuzi wa mwisho. Tunapambana kuhakikisha kabla ya muda hujatuacha kuweza kuhakikisha tunakamilisha mpango huo na wachezaji wake tayari kwa kazi. Tupeni muda tufanye kazi ya wananchi. Kwa hiyo muda wa kuweza kukamilisha mchakato au mpango jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Lakini ifahamu kwamba kamati ya utendaji imekuwa ikikutana mara kadhaa kwa ajili ya kuweza kutafuta mbadala na kufanya uamuzi wa kuwatafuta makocha mbalimbali. Wametajwa makocha wengi sana na imeelezwa kwamba imetoa mwanga pia kwenye kamati katika mchakato wa warithi wa makocha katika kamati hiyo kabla ya uamuzi wa mwisho, huku kuna majina ya makocha mbalimbali ambao wengine ni wa Ulaya lakini wengine wa Afrika wakitajwa, akiwemo kocha wa zamani wa TP Mazembe Mfaransa Hubert Velud ambaye anatajwa, lakini pia Patrick Aussems amekuwa akizungumziwa, ni kocha ambaye anakinoa kikosi cha AFC Leopards ya pale Afrika ya Kusini. Na pia Yanga bado hawajataka kuweka wazi kwamba majina hayo matano ya mwisho ambayo ndio tutafahamu kwamba nani atakuwa sasa mrithi wa kocha Cedric Kaze. Mchakato unaendelea taratibu taratibu, na mwisho wa siku lazima ukamilike ili kuweza kuona kwamba kipi sasa kinaenda kuweza kufanyika na nani ataenda kuwa mrithi. Yaani cha msingi na kikubwa, wewe endelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kwa sababu bado yako mengi sana. Big up sana kwa Nehemia Likatage. Nehemia ujumbe wake ameandika mrefu sana, amekuwa akiandika jumbe ndefu, lakini asante sana. Nimetambua uwepo wako Nehemia, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Juma Ramsi, anasema ingefaa Mwambusi apewe nafasi amalize msimu. Yeye ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Isaya Swai haya Isaya Swai kidogo ulichokiandika hapa, lakini big up sana kwa Gideon Daud kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu, na big up nyingine kwa Zaruna Mwanajimba, Papli Gwanda, AK Patrick, Dominic. Na ona nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu bado tunazo zitakuwa zikikufikia kwa wakati.
Kwani shida nini?
Wape salamu.